Haleluya. Mwanafamilia Maombi ya Ukombozi, Mungu akubariki sana. Prophet Tadeo nazungumza hapa na ninamtukuza Mungu sana kwa namna ya kipekee. Ametupa tena kibali na ametupa tena upendeleo. Nichukue nafasi kabisa kukualika katika neema hii kubwa ambayo Baba ametupatia. Lakini nichukue nafasi kukuomba kama huja subscribe channel hii, chukua nafasi na usubscribe channel ili uweze kupata mambo mengi sana, maombi makubwa ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi zile nyakati za usiku, maombi ambayo yamekuwa ni ya baraka sana. Watu wengi wamefunguliwa, wameponywa, wamewekwa huru. Hakika Yesu amekuwa mwaminifu sana. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika familia yetu ya maombi makubwa ya ukombozi. Lakini kipekee zaidi ni kuombe popote pale ulipo, kama unapitia changamoto kadha wa kadha na unatamani tuweze kushiriki na tuweze kuomba pamoja, basi nitumie ujumbe kupitia WhatsApp namba ya 0679 645759 na namba hiyo iko hapo kwenye skrini yako. Lakini pia Mungu anapoendelea kukugusa unaweza kuwa partner wetu, ukasimama pamoja na sisi kwa ajili ya kupanda sadaka yako kuwezesha kazi ya Mungu. Basi tumia namba hii ya Vodacom ya 0756 934 903 na sadaka yako itafika. Kama uko nje ya nchi na uko ndani ya nchi, basi sadaka yako itafika na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Bwana. Kipekee zaidi sana ni kualike sana katika Cross Over Night, the Night of Winners, ambayo ni tarehe 31 kuvuka kwenda mwaka 2026. Wako watu wengi sana ambao tayari wanajiandaa kuelekea Gairo, Morogoro nchini Tanzania kwa ajili ya crossover. Kwa hiyo na wewe nikukaribishe sana to the Night of Winners, Night of Winners. Ule usiku wa washindi, usiku wa kubadilisha historia, usiku wa kuja kushindiwa vita ambayo umepigana miaka mingi. Naamini kabisa Yesu atakuwa mwema sana kukusaidia na kukuinua. Na nichukue nafasi hii kukupa mambo makubwa sana tunapoelekea mwaka 2026. Maombi haya naamini yatakusaidia na yatakubeba na yatakupeleka tena kwenye viwango vikubwa sana vya kimbingu. Ninatamani kidogo nizungumze juu ya maombi 12. Maombi 12. Maombi ya 12 ya mwaka 2026. Na ajenda yangu hii ya maombi 12 ikoje? Kwanza mwaka una mwaka kama mwaka una miezi 12. Na miezi 12 ni ufunuo. Ni ufunuo, ni ufunuo. Maana yake miezi 12 imebeba matunda 12. Sawa sawa na kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 22. Na hapo ndio natamani kidogo kuna kitu ukione kwa ufupi kidogo. Biblia inasema kisha nikaonyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri. Anasema wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Anasema katika njia kuu yake na upande huu na upande huu huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuponya mataifa. Yesu Kristo mwenyewe ndio mzao wa matunda 12. Sasa kama Yesu Kristo mwenyewe ndio mzao wa matunda 12, basi naamini kwamba haya maombi yatakusaidia na yatakuwa na ufunuo mkubwa sana. Nasema hivi, unapojiandaa kuingia kwenye mwaka mpya, moja, jiandae kwa ajili ya matunda 12 ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo kila mmoja atatakiwa kuandaa kila mmoja atatakiwa kuandaa maombi 12, na haya maombi 12 hakikisha unaandaa pia unayatuma kwa njia ya WhatsApp ili tuweze kusimama na mipango yako 12 ya mwaka 2026.
Kumbuka mipango hii unaiweka kabla ya mwaka hujafika, ili tuanze kuibeba, tuanze kuiombea. Tuanze kuibeba na tuanze kuiombea. Hayo maombi 12 utayaandaa kwa sababu ndio mipango ya mwakani, na tutakuwa tuna special program ya maombi ya kuombea maombi 12, ombi la kwanza mpaka ombi la 12. Kwa hiyo hakikisha kwanza unajisajili kwenye WhatsApp yetu. Unatuma kwamba unahitaji kujoin WhatsApp ili tunapoendesha maombi haya 12 uwe miongoni mwa watu ambao wanaenda kufurahia matunda 12 ya mwaka 2026. Sasa neno linasemaje? Neno linasemaje? Biblia inaeleza juu ya kumkabidhi Mungu mipango yako. Mungu anapotembea na wewe kwenye mipango ulionayo, mipango yako lazima ifanikiwe, kwa sababu mipango yako imekamatwa na nguvu za Mungu. Biblia inasema hivi: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako na mipango yako itafanikiwa. Kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3. Mithali 16 mstari wa 3 nasemaje? Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatadhibitika. Kwa hiyo mipango hii unahitaji kuikabidhi. Kama unataka kwenda viwango vingine mwaka huu, lazima uhakikishe unakabidhi mipango yako yote kwa Bwana. Mipango ndiyo malengo yako ya mwaka 2026. Haleluya. Ni namna gani njia ya kumkabidhi Bwana mipango yako ikoje? Sasa tumeshaelewa lazima mkabidhi Bwana mipango, lakini unaikabidhije? Unaona hapo tunasema njia za kumkabidhi Bwana mipango yako. Unamkabidhije Yesu hiyo mipango yako? Namba 1 ni kuombea mipango yako ya mwaka, unaona, ili Mungu aweze kutimiza mambo yako. Ndio maana nakwambia tutaingia kwenye maombi maalum ya kuombea mipango ya mwaka. Umenielewa? Kwenye kitabu cha Zaburi 57 mstari wa 2 Biblia inasema, nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Sasa unaweza kuona, narudia tena, nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Kwa hiyo unapoweka mipango, tunakwenda kumuita Mungu aliye juu ili aweze kufanyaje? Kutimiza haja yako na ndoto zako za mwaka 2026. Lakini kitu cha pili, njia za kumkabidhi Bwana mipango. Unganisha mipango ya kazi yako na sadaka. Umeelewa? Tafuta sadaka na uinenee, kisha uipande. Mwambie Mungu, sadaka yangu hii ni ishara ya kuwa nakupa wewe kilo mipango yangu na kazi zangu. E Bwana, nifanikishe. Kwa kufanya hivi, hakuna namna Mungu atakuacha mwaka huu unaoanza. Soma kwenye kitabu cha Mithali 6:21 nasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Unatakiwa ubebe sadaka kwa ajili ya watoto wako, bebe sadaka kwa ajili ya ndoa yako, bebe sadaka kwa ajili ya biashara yako, bebe sadaka kwa ajili ya huduma yako, bebe sadaka kwa ajili ya mipango yako na kadhalika. Unapoipanda sadaka hii, utakuwa umemkabidhi Bwana mipango yako. Kama ni mipango hiyo 12, basi unaona, basi mipango yote 12 hiyo, unaona, mipango yote 12. Najua mpango huu nina mpango wa kufanya hivi mwaka 2026, na mpango wa kufanya hivi mwaka 2026, na mpango wa kufanya hivi. Unavyoweka ile mipango yako, na kila mpango lazima utolee sadaka au utolee udhabihu, kuanzia mpango wa kwanza mpaka mpango wa 12. Unaupanga kabisa mpango na unautolea dhabihu maalum kabisa. Unaambia Mungu, dhabihu hii ninaitoa kwa ajili ya mipango 12. Na wewe ambao unafanya hivyo, lazima uingie kwenye WhatsApp, utume message na uandike mipango yote 12. Namba yote iko hapo ya 0679645759. Hiyo ndio namba ya WhatsApp. Andika mipango yote 12 iweke.
Sasa hivi tunakusanya hiyo mipango yote kabla hatujaingia mwaka tunakusanya mipango yote. Unakusanya mipango yote 12, unaunganisha pamoja na dhabihu. Unaunganisha, unasema mipango yangu 12 nitatoa dhabihu. Kila mpango uwekee sadaka. Kama ni 10,000 unauwekea, kama ni 5,000 unauwekea, kama ni 20,000, kama ni 50,000 unauwekea ule mpango. Kila mpango mmoja, ujue kila ambacho umekusudia ndicho kitakachotokea, ndicho kitakachotokea. Unaona, Mungu ana kazi kubwa sana anataka kufanya, na mipango hii tunakwenda kuiombea na Yesu Kristo anakwenda kudhibitika. Popote pale unaponisikiliza, naomba uinue mikono yako. Nawezekana pia na wewe ndani yako umesikia msukumo na unatamani kuombea mipango yako, na mimi wacha nikuombee Yesu akuongoze katika kuandika hii mipango, na Yesu akuongoze kabisa ili mipango yako Mungu uliyokusudia mwaka 2026 aweze kuitimiza. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto huyu mwanafamilia ambaye sasa ndani yake unamvusha kumpeleka mwaka 2026 kuingia salama. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa sababu ya mipango yake kwa ajili ya mwaka 2026. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Baba, ninagusa mipango hiyo kwa nguvu zako na kwa utukufu wako wa ajabu. Yesu Kristo mwana wa Daudi, muongoze mtoto huyu katika kuandika hiyo mipango iliyokusudiwa, ile ambayo imebeba neema, ile ambayo imebeba utukufu kwa ajili ya kazi yako. Usiache Bwana Yesu kutimiza mipango yetu, maana ndio tunakuita ili Baba uweze kutimiza hii mipango kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kumsimamisha mtumishi wako, na yule ambaye anaandaa sadaka maalum kwa ajili ya mipango, muwezeshe Roho Mtakatifu, weka kiu ndani yako ya kupanda sadaka kwa ajili ya kukamilisha hii mipango ya mwaka 2026. E Mungu uliye hai, wacha mkono wako ukadhihirike na utukufu wako ukatende kazi, na Yesu Kristo ukatoe sifa na utukufu. Asante Bwana Yesu kwa utukufu wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Naomba utuandikie mipango na itume kwa njia ya WhatsApp, na sadaka yako hakikisha unaiunganisha kwenye mipango 12, na mkono wa Mungu utakuwa juu yako na utazaa matunda 12 mwaka 2026. Mungu akupe kuvuka salama. Shalom, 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 shalom.